Hello, hello guys. Welcome to another episode of the Catalyst Corner podcast. Hey, mazee nimewamiss mbaya sana. I'll be your host Sami hapa.
Manze jo.
Niko na my co-host hapa. My good names.
Yes. My good names naitwa Deno. Ukitaka kwa social media or social media platforms @deno_ke. Manze, welcome back to another episode. Tumewamiss mbaya manze. Tumekaa before tupige episode nyingine, si ndio?
I think Tumekaa tumekuwa na mushkil kidogo but tunapiga tu kazi.
Manze. Yeah, Tuko hapa sasa tupige gumzo.
Episode ziko zinakaa mingi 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 mingi.
Manze.
So subscribe hapo mazee, tupandishie subscribers na views mazee, naona zinasonga vizuri. I think
Manze, kuna vitu mob tunawaletea, so keep calm.
Yeah, stay tuned mazee, stay tuned. Eh. So Kuna story ingine nilisikia Deno.
Hatujawasahau.
Kuna jamaa alikuwa mgonjwa, so alikuwa na issue ya kubreathe. Sasa akaenda hosi wakampiga x-ray. Kumpiga x-ray akamwambia ati chest yake iko na cockroach.
Mende, mende.
Iko na mende.
Ay, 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 ay.
So the guy na akamwambia, "Hey, wazee, sisi hatufanyi hiyo upasuaji."
Aya, walikataa kumtoa?
Yeah, wakamwambia ati unafaa kwenda nchi za nje.
Ay, ay, ay.
Jamaa akaenda India. On reaching India wakamfanya x-ray. Wakaangalia picha hivi kufanya x-ray, wakamwambia na cockroach. Ni ile mashine walitumia kwa
Oh, ay, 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 ay. Mashine yenyewe ndio ilikuwa na cockroach.
Ikatoka mseko.
Hizo ndio chombo.
Hizo ni chombo, hicho ni chombo. Chombo cha x-ray.
Chombo cha x-ray.
Kina wadudu ndani.
So imagine hata wewe mwenyewe unaweza shangaa mende ilifika aje kwa kifua.
Mazee, eh.
Wewe uko zile za hapana man.
Hii ni shetani.
Mazee, imefanya hivyo juu. Ay, ay, ay.
Wazee, sijui unaweza fikiria aje.
Yaani
So pia sisi watu wenye tunapiga picha ukiweka pale kwa social media na chombo cha mawaziri.
Manze, kwanza hapo kwa video sana hapo Itabidi tukiingia 2026 tununue simu.
Eh? You buy a smartphone, not a communication gadget.
Not just,
You buy a smart device.
Si device tu ya kuingia online na kucommunicate.
Piga kitu na kupiga x-ray.
Manze, kitu una zoom mpaka unaona nini.
Wazee, zoom ya 10.
Man.
10, 20, 50. Hiyo ndio simu bana.
Si vitu zingine hapa manze, una zoom kengine inaanza kuhit. Ndio imekuwa moto zaidi ya nyuma, unashangaa ni nini. Eh?
Man, ilikuwa just by the way. Watu wanunue
Watu watafute simu, watu watafute simu za maana.
Waachana na communication devices. So mazee, leo nataka tubonge kuhusu kuna stories zenye zinaendeleanga maybe kwa companies. Unapata employees wako wanafinyiliwa, maybe they have some issues and wangependa kuzipeana mbele. Like I had a story. Kuna jamaa kwa kampuni wakaitana kwa mkutano tu yao pale WhatsApp, wana text text, mazee, mimi vile nasikia man, ai, hii kazi inaniua.
Kuna vile Haileti shangwe.
Hii kazi inaniua. So wacha tuite dem mwenye walitaka compare, wa represent, tumuite tu Christine. So wakaandika, then waka come up with a list ya resolutions zenye hey, tuna work many hours, tunataka review of salaries.
Eh? Kachai
ongeze mazee,
kaongeza maziwa kidogo hivi. Eh? Lunch time tuongezewe time kidogo hivi. Yani the working conditions tu
zikuwe fiti yani.
Zi improve, eh? So ukishafanya hivyo vyote, then si Friday imefika, watu wameenda, imekuja Monday.
Si siku ya sasa ya nini, siku ya kupeleka request.
Eh, siku ya kupeleka request. Sasa ikishafika Monday, si mmekaa tu, kila mtu ako kwa desk yake, boss ameingia. Ambia, "Ah, how are you doing?" Nasikia, "Boss, we are doing fine, eh? And do you have any complaints or anything?" Ama saa zingine inakuwa imefika hapo ati, "Do you have any complaints?" Si kila mtu anacheki
Kila mtu anaangalia mwenye mliambia present.
Present. Na pale kwa presentation alikuwa amesema kwanza mimi Eh, mimi ndio nitawatetea.
Mimi ndo nitawatetea. Mimi ndo nakuwa frontline.
Anaanza kusema, "Boss, thank you very much for the opportunity, na we are grateful for you giving us this job, and we know there are so many people outside there who don't have jobs. We appreciate the much that you pay us, and we also know that the internet is slow, but inatufundisha patience."
Jamaa anataka kujidefend.
The printer is not also working very well, but inatufunza we double check our work before printing.
Anaanza kuwaruka.
Otherwise any other thing, boss, sisi na remuneration tuko sawa. Chai tunakunywa on time, na pia hiyo ka escort mazee, tuko very much grateful.
Tuko sawa, tuko okay.
Na tutaendelea kupiga kazi, sisi hatuna shida yoyote boss, na time iko sawa, hata tunafika nyumbani on time.
Unamwangalia huyo, ndo
So boss, hiyo tulikuwa sawa. Then after some few minutes ana text boss, anamwambia, "Boss, kulikuwa na some negative issues zenye tulikuwa tumeongea kidogo, and I talked to my colleagues. At least sasa wako better kidogo, and we are hoping that nitaendelea kuweka that cohesion and unity kwa job."
Jamaa anaenda kujitetea badala ya
3 months later, Christine ndio supervisor.
Amepromotiwa.
Sasa kuna watu kama hao kwa
By the way, nilisikia, si uongo. Unajua, okay, nasitaki kusema hii ikuwe ni kama naonea hao watu sana, but okay, naambiago kufanya kazi na Wakamba uweka rada. Jamaa hujipendekeza kwa boss sana. Kuna vile mnaweza ongea muelewane, kumbe yeye anaenda kujitetea huko mbele, unarudi unapata wewe ndio unapewa warning letter.
Ati, "Boss, mimi hata sikukuwa."
Eh, mi boss nilitumwa, ni nani alinituma? Na hata last week hakuwa ameingia shift.
Hey, man.
Unakaa unakuja unapata umepewa warning letter, unashindwa imetoka wapi.
Hey, unashindwa bana. Wanasema wewe ndio ulikuwa leader.
Ati sasa lakini mazee jo,
Kuna watu wanakuwa na upuzi.
Watu wakuwaga na ujinga lakini.
Nilicheck ingine a story, tumekaa hivi tumeingia meeting, eh? So si saa zingine boss atakuja tu kama amechelewa. So kila mtu tu anasema mimi nimeandika grievances, tunachelewa kutokea job. Na boss anaweza tuongezea hata gari, tuseme ni kampuni ya kuuza mashamba. Hiyo video ilikuwa about kuuza mashamba. Na jamaa anasema tunaweza pewa gari za kampuni. Mwingine anasema, "Ai, mimi mshahara yangu lazima niongezewe. 5 years sijaiongezewa kitu." Then mwingine anasema, "Eh, manze mimi hata sijai promotiwa bana, sijai pewa bonus ya unacheki story kama hizo. So kila mtu, unajua watu wakosagi tu, kila mtu ako na
Ako na dini yake, kila mtu anataka, kuna kitu anataka kutoka
kuna kitu inatoka hapo. Sasa boss anaingia.
Si kila mtu alikuwa amesema sasa hii mlikuwa mmesema kila mtu atajiongea kivyake. Anaingia, unasikia, "Tuombe." Boss anasema tufungue kwa maombi, mtu mmoja anaombesha. Kishaombesha, boss anauliza, "Everyone should feel free. This is an open meeting and I would like everybody to air out their grievances. If you unasikia umekwazwa mahali, Jibonge tu."
Ah, jibonge manze.
So jamaa tuseme anaitwa Johnny. Johnny anaweza ambia Johnny, si uanze. Johnny na kiherehere yake. Johnny anasema, "Boss yenyewe, sikatai umetupea kazi, lakini kamshahara kuna vile ni kadogo kidogo.
Kuna vile
Alafu boss, tulikuwa tunaomba kama unaweza nunua gari za kampuni utupee tuendage nazo. Tunapeleka clients kuona mashamba nazo. Na hata boss, kama unaweza tuongezea watu wengine at least tuendage off juu kazi inakuwa mingi sana." John anaona wacha niwachie hapo kwanza.
Asichome sana.
Asichome sana.
Asikuwe ni yeye amemulikwa.
Brian anachukulia. Anasema, "Boss, as for me, I have no complaint."
Na yeye ndiye alikuwa amewaongoza pale mbele ati
Right, ati, "I have no complaints. I'm just grateful. Hiyo mshahara yenye unatupea,
Kuna mahali mtu anaitafuta haipati.
Ati, hata nikiweza jaribu kutafuta kazi ingine siwezi pata. Kukuja hapo kwa kuchelewa boss ama kuongezea employees, I am against that."
Baadaye John ndiye ameachwa kwa makosa peke yake.
Mazee, wanaenda round kila mtu, "Boss, I'm very grateful." Kila mtu bwana anasikia.
Wewe ulianza. Wewe ulianza ndio uko na complaints peke yake.
Eh, wewe ndio uko na complaints. Nafika unasikia boss amesema, "Thank you very much and tunaweza endelea kazi. Tuachwe na John kidogo."
Johnny remain be.
John juu hakuna mtu mwingine ako na issue.
Ni wewe. Unaangalia hivi macolleagues zako wa nje wallahi.
Unajua ile kariri inaita, Kuna kasong fulani inalianga tiri kanakuja tu kwa kichwa.
Betrayal. Wajiki betrayal kwa macho hivi basi mpaka unasema "Oh."
Hapo ndio unaanza kujiimbia, mwendo nimeumaliza, imani nime ati sasa unangoja tu.
Hapo unajua hapa sasa
Unangoja tu fate yako. Man.
Ni kuishia tu, hakuna kitu ingine.
I think hizo story ushaizisikia.
Eh, manze.
So anybody mwenye ako na story kama hizo, man.
Na sijui kwa nini nakuanga hivyo, like every time mkidiscuss kitu, ikuwe hata si lazima ikuwe ni job ama anywhere, like mkidiscuss kitu as a group, mnafaa kwenda kupresent mahali, ule mwenye anafaa kuwa represent anaendaga hapo anajitoa kwa makosa.
Ai, si ndio? Ikishafika huko mbele, man. Wewe mjipange.
Mimi ndo nasulubiwa peke yangu.
Ah, wewe kivyako wewe bana.
Wewe unasema mimi mwenyewe mimi hata sioni shida mahali, ni watu kadhaa hapa ndio walikuwa na complaints. Naweza taka sana hapa waamke wajiongelee juu.
Man, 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 man. Ni watu wa upuzi sana. Eh? Alafu hakuna kitu mzuri kama ujiongee in a good way. Alafu usikie jamaa wameambiwa sawa, endeni hamna complaints.
Bas.
Baki na bosi, bosi anakwambia si uko na complaints. Ah, hujamaliza mwendo.
Na kufanya supervisor.
Guy, by the way, hebu imagine umeenda umecomplain, wao wengine wote walikuruka, wewe ndio ulicomplain, alafu sasa wewe ndio unaongezewa kile ulicomplainia.
Eh, chenye ulicomplainia.
Kama ni mshahara unaongezewa, unaongezewa cheo, alafu sasa wale wengine wako zile za
I think tunafaa tunakuwa real in every situation that yenye tuko in a respectful way, si kukuwa ati ni irrespective of anything like that.
manze.
Ni kukuwa tu
Be authentic yani, like usifike mahali unaona hapa hapa, acha nichome mabeshte wangu juu mimi wewe ndio mzuri.
ati wewe uonekane wewe ni mzuri. Alafu kunakuwa na kitu ingine kwa job, kwa any job, ujue hao sio marafiki zako bwana.
Eh, ni kweli by the way, inakuwa hivyo.
Kwa job hao sio relatives wako man.
Unaambiwago wewe ndo fanye kazi ilikupeleka hapo, usipeleke kiherehere mingi,
Utachujwa.
utashangaa ni aje kunaenda
Eh? Unasikia tu wewe tu maoni letters.
zinakupata left right left right.
Man.
Kwanza wenye unaambiaga wakushikilie shift ama unawaambia nini, hao ndio waenda kuseti.
Uliambia msee ingia unishikie.
Dakika 2 hours tu nikimbie mahali ni kama hata mdosi hatajua nimechomoka, nimeenda. Uende unarudi unapata wewe peke yako ndio unaitwa kwa ofisi.
Ukishafika fika kwa gate chama shakimbia kwa boss. Boss, unajua Deno amezoea kwanza ilikuwa tu ni mara moja ati.
Eh, kuna hata si mara ya kwanza. Sasa yeye ameenda kusema umeishiki kuenda na ni mara one time ndio umefanya.
Ni ile tu siku anataka boss uone kama mimi ni mtu mbaya.
Sasa, alafu hiyo behavior yake ijakuwa ikinibamba.
Sasa mimi nimeona imezidi. Imezidi sasa nikashindwa.
Na sasa mimi nimeona ukiweza tushika utatuwekelea makosa mimi mwenyewe hata sikuwa. So ameishi kuenda hata saa hii amechomoka tu saa amechomoka tu saa hii. Unarudi hivi unashangaa bado kazi mood imechange, kila mtu unaingia anakuangalia.
Man, unaingia tu ai ai ai. Alafu anytime unapiga kazi ya kampuni, hey, just make sure uko na evidence.
Eh, true, eh.
Hey, evidence manze ni muhimu. Mtu anaweza kuambia, si we are like a family.
Guy. Kwanza hapo we are like a family. Sio ni kuzo, sio ni kuzo.
Eh, eh? Sio ni kuzo.
Eh, kama kuna time ilikuwanga nikiwa attachment.
Aha.
Nilikuwa nafanya kwa ofisi ya accounts. Sasa jamaa mwenye alikuwanga anakaa kando yangu hakuwa amekaa sana, alikuwa amekaa ni kama one year hivi, ni mtu new but hajakaa sana. Na sasa kuna mdosi wake hapo, sasa wamepangwa na cheo hivi. Sasa mi sijui, unaona vile hivyo vile mnakuanga mabeshte sana na kwa kazi hivi.
Aha.
So kulikuwa na kadem hapo pia kajakaa sana. Hao watu wawili ni kama walikuwa wamekuja one year, walikuwa tu wamekaa one year. Sasa ni mabeshte, wanasaidiana kazi, huyu anakwambia si unifanyie hii dakika 2 nikimbie mahali niru. Juu sasa anakuachia hadi password ya mashini yake na vitu zenye anafanya.
Nikam. Eh.
Juu files zingine zinakuwa na password yako personally. So jamaa mi sijui ni nini ilifanyikaga. Mimi hata sikuwa najua rada. Sasa tumeenda weekend, tumerudi Monday asubuhi, kila mtu amekuja ameng'ara suti na tai. Unajua ni ile siku sasa wale wadosi wabigi hukuja. Eh, sasa si tumekaa tu kwa ofisi hivi. Ushaikaa hivi mpaka unaona yenyewe hii mood ya leo. Ai.
I come.
Eh, kuna vile kuna kitu ileti shangwe. Eh, kiasi kiasi unaona mdosi CEO ameingia kwa ofisi. Ati yes, please nataka kukuona kidogo. So unadhani ni kazi umeitiwa. Unaenda unarudi umefura bana, unashindwa ni nini. Jamaa alikuja amefura. Ati kai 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 kai. Sijui nini walikuwa wana transact huko. Sasa jamaa ameambiwa ameenda short ya mita mzima. Kai. Na hiyo kazi aliachia huyo dem afanye. Dem mwenyewe ameruka amesema yeye hata hakuwa anajua hiyo story, hata hakufanya hiyo kazi.
Man.
Sasa jamaa ilibidi tu sasa yeye ndiye ameachwa kwa ngori mpaka ameitwa kwa board aende ajitetee, aseme pesa zimeenda wapi, juu client ana complain.
Unaanza tu kwa ngori. Hey man. Hey, manze kwa job. Hey, huyo si best yako.
Mpaka alikuwa ananiambiaga ati sasa heri angejifanyianga alafu sasa aende shughuli zake.
Hey, manze hiyo story ya TV ya like a family hiyo ni narrative msee.
Eh,
Wewe chukua receipt bwana.
Chukua receipt.
Nilikuwa namwangalia hivi mpaka namuuliza, "Sasa utatoa wapi mita, mzee? Mita mzima utatoa wapi? Mshahara umelipwa hii mwaka yote hata ikifika mita."
Kuna watu wanakuwa na upuzi mingi sana. Ati man, ati hiyo isikupea wasiwasi. Nasikia tu mzee amekupea confidence.
Man, hiyo confidence ndio inaua watu.
Ati man, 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 man. Wewe ni bro yangu bana. Wewe ni bro, Man, tumetoka mbali bana.
tumetoka mbali manze.
Tuliingia kampuni pamoja.
Ukiitwa disciplinary case unaitwa peke yako.
Unajaribu kusema ati nani?
Ati niliambia nani? Unaulizwa.
Uliandikiwa nani?
Alikuandikia wewe ndio supervisor wake ama wewe ndio supervisor wako? Mpaka unakaa hivi, wewe tulikuandika kazi ufanye kazi, na wewe unaenda kuandika mwingine kazi.
Man, so any job yenye msee yako, man, make sure, make sure.
Manze, fanya kazi yako.
Piga kazi yako.
No.
Kaa na risiti, kaa na risiti.
Ikifika masaa ya kwenda mtaa, wewe enda mtaa, achana na mambo mingi. Hiyo ati bro na sister kwa kazi.
Acha
hiyo ishie. Hiyo acha ishie kwa kazi. Mambo ya kazi inaishia kwa kazi. Usipeleke vitu zingine beyond that.
Alafu kuna kakitu nimekumbuka. Kuna vitu fulani like, it is also very hard kufanya biashara na relatives.
True. Kwanza wow, relatives hapana, achana nao.
Ni hard.
Mimi na preferanga heri ufanye biz na mtu mwenye hata hujui.
Hujai
Hata mabeshte wako, like, ma close friends. Inakuwa pia noma sana kufanya
biz nao. Ni noma. Because sasa niambie, like, nimekuwa na msee amekaa na tenje. Ameniambia, si uze hii tenje 10K.
Bas.
Ukisha sell, then utakam tu, nitakujenga tu. Ama yenye utauza juu
ni yako, bas. Umenikumbusha hadi nikiwa kampo. Tukiwa second year, mimi na roommate wangu. Unajua ni ile time sasa pesa zimeisha, mmetumia do zimeisha. Sasa hamwezi piga simu mtumie pesa zingine. Alafu sasa morio wetu fulani, tulikuwa tunacheza FIFA. Kuna kijana alikuwa anauza lapi. Aya, tukiwa hapo tukaanza, tulienda tukacheza game mbili. Huyo jamaa akatuambia, "Leo ni aje mmecheza game mbili?" Tukamwambia, "Mzee, hatuna do. Tunatafuta hadi kitu." Akasema kuna kijana fulani hapa anauza mashini. Si mkipata, kama mnaweza pata customer, mwenyewe mnaweza kula za juu. Si akatuitia morio mwenye anauza lapi. Morio akakaa na lapi. Akatuonyesha, ilikuwa HP. Akatuonyesha, tukamuuliza, "Sasa hii unauza pesa ngapi?" Akasema yeye alikuwa anauza mbao, lakini amekosa
client.
Saizi hata tukiweza, akasema saizi anauza 15, lakini mwisho tu Alipe hadi nyumba na sijui nini nini.
12.
Tukamwambia, "Uko sure tukipata client wa 12 tunakupea pesa yako?" Akasema ni sawa. Sisi tukachukua mashini, tukaenda nayo, tukapata client wa 15. So client akatuambia, ni wale watu wenye walikuwa wanakujanga kama siku za exam peke yake, yani wakujagi daro. Sasa tunamwambia, "Wewe, mashini tuko nayo." Akasema atapitia kesho akichukuanga, akitumia do. Sasa kesho yake asubuhi, jamaa hakukuja. Huyu jamaa wa 15K hakukam. Sasa mwenye lapi anatukimbiza mbio, "We, mashini bado mjauza nini?" Namwambia, "Msee hajakam, lakini we tupatie masaa, tukipata client mwingine
tutakuja."
Kukakaa hapo, tukaenda base, hiyo base tu ya FIFA hapo hivyo. Tukapata msee anaulizia mashini, lapi nini. Sisi tukamsuka kando, namwambia, "Come, tuko na mashini na ni
Ni safi.
Akamwambia, "Haya." I guess alikuwa ni kaa alikuwa fresher, juu alikuwa anakaa mtu mwenye, ushaangalia hivi mtu unaona huyu msee hajui streets, hajui vizuri.
hajui streets,
Tukamwambia tuko na mashini ni safi, tukamfungulia, tukamwonyesha iko na kila kitu, yani mashini ni safi. Akasema ni sawa, akatuuliza, "Mnauza pesa ngapi?" Oh, mimi nikamwambia, "Wewe fanya aje, wewe budget yako ni pesa ngapi?" Yeye akasema, yeye alikuwa anatafuta lapi between 20 to 20, 23, 24K hapo. Nikaangalia muri wangu nikamwambia, "Wa,
hapa tushaingia."
Mwambia, "Fanya aje mzee, hii mashini hata tulikuwa tunauza 25, lakini sasa juu tumekaa nayo sana, wewe leta 22, tukupatie lapi."
Lapi.
Jamaa kwa zile za sawa. Pesa akatokea kwa pesa kwa M-Pesa, pap, pap.
Tukamalizana shughuli, tukampatia mashine akaenda. Ule jamaa hata tu kutoka hapo, mimi ndo nilimtumia do 12K. Kama mashine imeenda ndio pesa yako, akasema ni sawa.
Ni sawa.
Stories tumemaliza, sisi tuko na 10K kwa mfuko yetu. Tugawana 5 5. Semester ikaisha. Sasa the following semester mimi sijui hata walienda wakajuliana wapi na huyu jamaa. Ushe kama sasa wewe ndo unauza.
Ama maybe alienda akashika akamuona na hiyo mashine.
Wewe ndo unauza ukatupatia, tukaenda tukauzia kama Mike. Alafu sasa hiyo semester ingine ni kama walienda wakaishi ploti moja. Unaona sasa mtu unakujanga kuonyesha mama vitu za online kazi. So jamaa kwa zile za ni mashine ulibuy wapi?
Sasa ni mambo
Mambo yangu fulani nilishika kwake. Mwambia wana ulinunua pesa ngapi? Hii nilichukua 222. Sasa jamaa kwa zile za wow, 22.
22.
Hii mashini si ni yangu na nilitumiwa 12K. Huyu jamaa alikuja daro kutukuta na fujo ati tumpatie 10K ya juu.
Aje sasa?
Sasa tuko zile za we bro, tulielewana, mashini mwisho unauza 12.
Ni nini?
Hiyo ingine hata tungeuza chwani, hiyo ingine yote ya juu ni yetu.
It doesn't care. It doesn't matter.
Manze alikuwa amekuja na fujo aje.
Ai, ni kama mimi unipatie shamba ati niuze 500,000. Mimi nikiuza 1 million, 500,000 yangu na
yangu bana eh. Like sasa kitu ilikuwa inamuuma ni ati yeye akianza alikuwa anauza 20 akakosa client.
Sasa hiyo ni shida yake.
Sasa sisi tuliweza kuuza hadi sasa 22. Tuna na kwa hivyo unaona 10,000.
10,000. Ah, wewe ona yako 12.
Lakini alikuwa ameleta shida aje. Ati hapana, hapana, hata niongezeni basi 5.
Aje? Si tulielewana.
Ati mlikula pesa mingi sana kwa hiyo mashine.
Hatukukula.
Jamaa tumemhurumia, tungemuuzia 25.
Eh, ai.
Lakini kwa kufanya business na watu wengine inakuwa
Kuna watu wanakuwa na upuzi. At least hiyo ili go through. Kuna some best yangu fulani alienda kuuza an item, I think it was cooker ama sijui ilikuwa nini, sikumbuki poa. Ilikuwa around 20,000. Jamaa ameenda wamesikizana. Ai, huyu jamaa mmoja mwenye anauza anauzanga hizo vitu most of the time. So akiestimate anajua hii kama anauza 20 naweza cheza na kadhaa na ka 30. Haya, sasa si ameenda tu, jamaa amepata client, wamekuja, ameona eh? So unaona sasa anataka akaambia client, hii tunauza 30, so na hiyo ni best price mazee. So client amechekicheki amechekicheki, ah, iko sawa, iko sawa.
Mahali iko safi.
So vile jamaa amesikia 30, sasa anaita huyu jamaa kando, "Eh bro, si utajenga 25?"
Ameanza sasa kubadilisha
Eh, ameshaanza kubadilisha deal, ati kama sivyo niambie client ni ya 20.
Ni ya 20.
Maana jamaa hapo na umeanza
Hiyo ingine ya juu ni yangu, mimi ndo nimejibonga.
Mimi ndio nimejibonga. Unajua ile bidii ya biashara imeishia hapo.
Guy. Hata
Jamaa aliambia tu client vile jamaa alimwambia, ukimwambia sawa, enda umwambie na mimi nimwambie imeharibika. Si mimi ndio nimemleta? Eh. Si mimi ndio nimemleta, mimi ndio namjua. Jamaa enda akamwambia hii kwanza sijui nini na nini imeharibika. Saa hii atakuonyesha inafanya, but ukienda itakuwa imeharibika.
Itaenda ikae, itadumu.
Eh, itaenda idumu. Ningekuchukulia niende niiunde ndio nikupatie, lakini juu hataki hivyo, wacha yeye nini, Eh, wacha deal na mambo zake.
Deal na mambo. Lakini watu wengine inakuwa ngumu sana kufanya biashara nao mazee.
Man, hao ni wase wa ujinga man.
Sasa mbona uruke deal ilikuwa hivyo, yani hata pesa yenye ulikuwa upate hautapata.
Si yeye anataka pesa yake. Like I think kuna watu wanafanya hizo biashara Nairobi. And those people, they are making money.
Unaona kazi ya intermediary inakuwa na doo mbaya. Like mimi nakuletea kitu nakwambia hii gari nataka nauza 450. Wewe kutafuta client unitumie 450 yangu. Jamaa anaenda anauza 800. Wewe ingine yote ya juu ni yake.
Sasa wewe ukikuja ulana aliuza 800, unaanza tena kwenda kumtisha. Mwambie manzi niongezee hata kaso mbili.
Man. Na najua kila mtu ame experience this one.
Hiyo ni kawaida.
Hebu tuambie ni gani uli experience. Actually kuna ingine nimekumbuka. Kuna hii ya soko. Ukienda kubuy kitu kwa soko. Wow, watu wanagongana hapo. Usiwahi buy kitu ukiingia kwa soko. Hiyo shop ya kwanza.
Basi. Hizo za kwanza by the way zinakuwa expensive mbaya.
Inakuwa expensive.
Hizo zinakuwa hapo kwa entrance.
Kwa entrance. Ati unaingia tu hivi unapata wateja wameandika, ama unapatanga tu wasee wako hapo tu wako na matrosa. Anaambia, "Unataka trouser, unataka shati, unataka
Kwanza bro inakutoshea fiti.
Kuja Kuja nikuonyeshe penye utacheki zingine, anakupeleka tu place.
Kaki sijui."
Na hataki uonane na mwenyewe. Anakwambia, "Bro, hii ni ya thao 2." Man, na trouser tu ukiangalia tu hivi. Machi hata ni mingi.
Na wanakuwa convincing. Wanakuwa convincing mbaya.
Hii ni classic. Hii haiwezi fade.
Anakuambia manzi, hii ni mali.
Hii ni
Unaona hata ukiangalia hii si ya huku Kenya.
Hii ni origi bro. Yaani
Huko zile za wenyewe. Lakini inakaa fiti, inakaa inawezekana inanitoa fiti.
Ama kijumu. Akajuu kwanza ndula. Watu wanagongana ndula.
Ndula kwanza
Unaambia, "Hii bro ni ya 3500." Unashindwa mtushi. 3500 jua.
Ni 4,000 kiatu imepigwa wash.
Inang'ara hivi.
Inamulika hivi najua mpaka unakaa hivi unasema wow.
Na hazijakauka ziko na maji.
Hazikuwa zimekauka.
Na mbona hizo vitu zinawekwa maji?
Ikikauka inabadilisha rangi. Unafika home ukiweka asubuhi ukiamka kuvaa unashindwa.
Kiatu ilikuwa ya black ni ya brown.
Kiatu imefade side moja hivi. Unashangaa sasa huko.
Kwani ununua viatu hazifanani? Na viatu zinafanana. Ni moja imefade.
Side moja ni green, side ingine ni brown. Unakaa hivyo kwa zile za ai.
Man. Ati umebuy, unaona ukisha buy, unaona ukiamua tu buy tu hiyo shop ya kwanza, usiwahi Usiingie ndani.
Usiingie ndani. Kama ile video ya ndula.
Wow, Jamaa anabuy ndula 4000, akienda the next shop anapata na 2000.
Ndula ni bamba.
Kiatu the same same. Anatoka hapo akienda the next one 1000. Sasa kupiga hesabu, si ningenunua ile.
Ningeingia na hapo napata
Na sasa alijaribu kubargain, anakwambia, "Hey bro, hii kiatu haipatikani."
Hii ni bei ya mwisho. Hii ni bei ya mwisho.
Hii kiatu bro.
Hata sasa hivi ukiingia huko hivyo utafute huwezi ipata.
Huwezi
Na ukienda urudi utapata imechukuliwa.
Man, ukitoka tu hapo ukienda tu hivyo, hii kiatu utaipata. Huwezi ipata. Mimi ndio nakushow. Na hiyo kiatu imekaa hapo wiki 6 bwana.
Apata auze pea mbili, pea mbili for chwani.
The same kiatu. Ati jamaa unafika mahali mpaka wanasema kuna lipa pole pole.
Acha deposit ya chwani.
Acha deposit ya chwani uchukue kiatu.
Ulipe mdogo mdogo.
Na ulilipa kiatu 4000. Ah, maana hawa watu hawatufanyiagi vizuri.
By the way, ukiingia soko, explore kwanza. Piga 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 malap zako.
Piga piga malap. Make sure umepiga malap. So vile nilikuwa nakwambia kuna hao wasee man. Wasee watiaji.
Manze,
Lakini unaingia soko man, make sure
umepiga explore kidogo, ukajua.
Explore kutoka mwisho mpaka mwisho ingine. Usigonge kiatu kawaida. Ukifika side ya kutokea
unapata ni so.
Unapata ni so man. Eh? Make sure umepiga lap. Alafu pia kuna watu nilikuwa nakwambia wana Nairobi ni wengi, those middlemen. Unaenda kwa shop kubuy kitu, unatoka hakuna, Nipe one minute, nipe one minute nikuletee.
Nikuletee basi.
Nikuletee. Najua mahali inapatikana lakini si mingi, inapatikana tu pahali. Jamaa anakimbia.
Anachomoka dakika 2 amerudi. Umenikumbusha nikinunua simu yangu Samsung hii ingine, nikinunua Kanairo, niliingia shop fulani ya simu. Nikamwambia nataka Samsung A24. Akaniambia color, nikamwambia black. Akasema, "Oh, hatuko nayo saa hii hapa, lakini nipe dakika 2 nikuletee." Jamaa sijui alichomoka tu ra. Unajua nilingojea 1 hour. Akakuja na A24 mbili.
Wewe, alienda kupiga lap.
Shangaa, bro, umetoa wapi simu? Umetoa wapi hizi simu?
Eh, bro. Ama alipiga mtu tu na akapeleka akaflash na akakuja nayo.
Kuja ikiwa kwa box imefungwa vizuri, akwambia ndio hizi. Mpaka nakufungulia ndio hii.
Eh, man.
Lakini watu hukulia do sana. Watu wa middleman.
Kuna middleman hukulia mbaya sana.
Na kuna hii form ya soko, wamama wenye wanapimanga maminji na sijui nini. Nilicheki ati huwa wana hizo kasuku wanapimanga nazo. Wanakuanga wameweka ingine inside out ndani, inakuwa half. Unaona alafu sasa wanajaza minji mpaka huko juu. So ukikuja unamwambia nipimie hii, hii. Unaona imejazwa. Akisha kuwekea hivi, haachangi hiyo nini hivyo juu. Anaipenduaga.
Ama unaona ameiangushanisha huko mbali.
Huwezi ona sasa nini ndani.
Anairusha mbali.
Eh, hapo ukimwambia,
By the way, wanarusha hizo vitu mbali.
Usicheki. Kupimia nusu.
Eh, man.
So, anasema ati ukienda kupimiwa minji na hizo, uendaye na kasuku yako. Ukienda na kasuku yako watakataa.
Hii nchi inataka watu wamejipanga.
Watakwambia hapana, hatupimagi na kasuku za wenyewe.
Zinatoshana, si ni 2 kg. Eh, tuwekee kasuku.
Anyway,
Man, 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 it has been a wonderful session. And maze, we keep subscribing, tuendelee kusupport na we are so much grateful.
Manze.
Maze, you share, like, comment.
Continue showing the love.
Yeah.
Manze, na kama ume experience hizo mabiashara bonoko za hao majamaa, pia comment hapo.
Comment hapo.
Pia uli experience nini?
Tuzichape hapo, pia tufurahie pamoja, man.
Manze.
Una share na watu wengine. We share those stories. Alafu you follow us, The Catalyst Corner Podcast on Instagram, TCC Podcast 5, I think.
Yeah, yeah.
Yeah, TikTok, The Catalyst Corner Podcast.
TikTok,
Our official Facebook page, The Catalyst Corner Podcast. So thank you guys for showing the love. Tuendelee tu. Then I think tuko na deal smart sana ya mashamba hapo.
Eh, manze.
Tuko na deal smart ya mashamba hapo.
Broti maguta maguta.
Broti oil oil.
Mafuta mafuta.
Mafuta,
Ama mafuta. Wanaziita ni maziwa. Maziwa mrefu.
It is a very nice, iko smart sana. So offices ziko pale Nyeri, tuko na zingine Murang'a, tuko na zingine wapi? Nyahururu. I think,
Tutaweka hiyo nini hapo kwa video. You guys mtacheki.
Yeah.
Contact ziko hapo, everything iko
Contacts ziko hapo, kila kitu iko hapo. If you just need kashamba mahali, man.
Yeah.
So guys, unaweza contact hapo Golden Green Properties. Tuko na shamba pale Murang'a Kenol, Kagaa. Tuko na Murang'a Nyahururu Paradise. So your investment partner ni Green. Acha, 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 acha maneno bana. Golden Properties Limited.
Golden Properties. Your investment partner.
Na shamba wewe.
Na shamba tunanunua kwanza, mimi naenda sightseeing. Niache niende ninunue shamba ikuwe kama ka investment kadogo.
Yeah. So kama vile ni office iko pale Nyeri, Carson Photo House, third floor. Hiyo ndio head office. Murang'a CDM Cemetery House, third floor. Na pia Nyahururu, Mbaria Complex, second floor.
Na kama huwezi fika kwa hizo
Kama huwezi fika, kuna namba iko hapo, Contact ziko hapo.
kuna contact ziko hapo.
So
Wewe piga.
Golden Green, your investment partner. Tupatane next episode. Thank you guys. Na kama uko na job, we can advertise for you. Just contact us kwa our social media channels, then we'll be in a position to advertise your business. Thank you and see you in the next episode.
We out.